Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tetesi na mambo ambayo yanaonekana kuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, hasa hasa katika Instagram ambapo tunaona mwanadada Tanasha anazidi kumake headline mpaka habari zinamwagika. Sasa bila kupoteza wakati bwana, kuna picha moja nimeinyaka ikimuonyesha Alikiba akiwa karibu na Tanashadonna Oketch. Kwa kaa tayari mkao wa kula nikupe ubuyu mzima ambao umeonekana kutrend kwa kipindi hiki. Na leo leo inaonekana kabisa kwamba kuna ubuyu ambao mambo ni moto. Sasa Tanashadonna Oketch katika ngoma moja hivi ambayo alikuwa amefanya kama alifanyika kama video vixen, na tunaona mtu mzima Alikiba pamoja na mtu mzima Christian Bella, the king of the melody, kutokea pale 255 Tanzania, wakaweza kufanya ngoma hiyo, na kwa mara ya kwanza tunamuona kwenye kamera akiwa kama video vixen katika upande wa entertainment Tanashadonna Oketch. Sasa timu Zari inaonekana kama wanataka kumharibia hivi Tanashadonna Oketch, na inaonekana kabisa kwamba wanataka kutibua mambo. Inaonekana kabisa kwamba sasa hivi Tanasha anaupiga mwingi sana, anaupiga mwingi mpaka unadondoka, na inaonekana kabisa kwamba Tanashadonna Oketch hataki masihara. Yani sasa hivi anaonekana mambo yameweza kumuendea vizuri, na upande wa Zari wanaonesha kabisa kwamba wanataka kuharibu mchongo mzima baada ya kuweza kuweka picha ikimuonyesha akiwa karibu na Alikiba. Yani wameweza kuweka picha kimakusudi tu na wanataka kama kumharibia hivi Tanasha kwa Alikiba. Basi ngoja nikuwekee ubuyu. Wakaandika hivi, maisha ni popote ili mradi mkono uende kwa tumbo. Yani maisha popote ili mradi mkono uende tumboni. Sasa hapa amekosea, mkono uende kinywani alafu kishuke tumboni. Nitakuwa nimepatia. Sasa baada ya kusema hivyo, pale juu tunamwona Alikiba mtu mzima. Sasa hivi tunajua ameweza kutoa ngoma kali na sasa hivi ana trend kwenye nyimbo yake mpya aliyoshirikishwa na msanii mmoja kutokea pale Ufaransa, Songi Songi. Kwa hiyo tunamwona yuko karibu na Tanashadonna Oketch. Sasa wale wasema kwamba maisha ni popote ili mradi mkono uende kwa tumbo, na kuweka emoji ya kufikiria, wakaanza sasa kutiririka. Nitakusomea maoni ya waliokuwa wanazungumza. Mmoja akasema wanaona Zari 4 AM ako barabarani anatafutia watoto unga, hala unasikia Slay Queen anataka copy lifestyle yake, lakini hawataki kuamka saa 9 ndio saa 10 wapate barabarani kuhaswa. Yake maanisha kabisa kwamba yani Zari anaamka usiku anapambana, yuko barabarani akiwa anatafutia watoto wake chakula. Haya, mwingine anasema kwamba she has been thirsty for fame all along before. How old is she? Kwamba ana miaka mingapi? Kwamba alikuwa anatafuta umaarufu muda mrefu, lakini ana miaka mingapi? Akajibiwa hapa eti ana miaka 23. Msema humble na tena hapendi show off, yet there is nothing to show. Haya, mwingine anasema Kiba na mama dogo. Kiba na mama dogo. Haya, mwingine anasema kwamba huyu naye Tanasha alikuwa kitambo. Alitaja jina hapa. Huyu naye Tanasha alikuwa someone kitambo tu, ndo maana Domo alimwacha mapema. Domo mjanja alishtuka mapema akaona hapa sio hapana. Yani ilimaanisha kabisa kwamba Tanasha kidogo alikuwa anahusika na mambo fulani fulani. Anasema ndio maana huyu jamaa yuko na wivu na Simba. Ndio maana yani Alikiba yuko na wivu na Simba. Kwamba bifu la Alikiba na Diamond lilianzia mbali. Unasema huyu pasta kila kona amepitwa na wengi. Mondi ali lose interest ya ukweli kabisa. Mondi alijua hapa sipo. Akisema kwamba aliweza ku lose interest ya kuwa na Tanasha na kuona kabisa kwamba hapa sipo. Unasema team mentality ya utumwa. No, haya, yeye tuhusu. Mwingine sema kwamba bwana mkubwa na kuona bwana huko na shame. Haya bwana, tuishie hapo, mengine siwezi kuyatamka, lakini hilo ndio linasemekana kwamba Tanasha pamoja na Alikiba wanatoka. Sasa basi, kitu ambacho nakiona kwa mimi mtangazaji ni kwamba Tanasha pamoja na Alikiba wanafahamiana muda mrefu sana.
Na inasemekana kwamba waliwahi kufanya kazi pamoja, lakini kulikuwa kuna mahusiano ya hapa na pale, japo wanaonekana kabisa kwamba hawawezi kurudiana, lakini kitu kinachoonekana ni kabisa kwamba Tanasha sasa hivi ameweza kupata mtoto na Diamond, lakini pia inaonekana kabisa kwamba Diamond kama Diamond ni kwamba hana interest kabisa, lakini pia kingine ni kwamba Diamond kama Diamond ni kama ameanza sasa kuona kabisa kwamba tunda lake linaenda kwa Alikiba. Yaani inawezekana kabisa kwamba Kiba akawa anaweza kanatoka na Tanasha Donna Oketch kimya kimya, kwa sababu kwa muda mrefu sana wamekuwa katika mgogoro. Inazungumzia Tanasha pamoja na Diamond wako kwenye mgogoro. Lakini sasa ukaribu wa Tanasha na Alikiba ndio unaweza kuleta maswali mengi kwamba sasa hivi wakati Alikiba na trend na magoma yake ni kwamba the way ambavyo wanaonekana kwenye hii picha inaonekana kabisa kwamba Diamond kuna kitu ambacho amekiona, na ndio maana anasema sana anzaje, anaona kabisa kwamba mambo yamezidi kuwa magumu upande wake na kuona kabisa kwamba hapa inaonekana kabisa kwamba tunda lake lienda kwa King Kiba. Sasa baada ya kusema hivyo, yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch hajazungumzia kitu chochote, lakini hawa watu inaonekana kabisa kwamba wanatafuta ni namna gani ya kuweza kumharibia Tanasha kwa Diamond, kwa sababu tunaona sasa hivi Diamond inasemekana kwamba anataka kurudiana na Tanasha Donna Oketch, na hata ukiangalia Mama Dangote aliweza kumposti Naseeb Junior au alimposti Diamond na akasema kabisa kwamba anafanana na Tom Kaka mtupu. Yani the way anavyofanana Diamond, yani na Naseeb Junior ambaye ni mtoto wa Tanasha Donna pamoja na Diamond ni wanafanana sana. Sawa, walivyoona kwamba anasifiwa vile, wakaona kabisa kwamba hapa kuna tetesi za Tanasha kuweza kurudi kwa Diamond, na kitu kama hicho kwao inaonekana kabisa ni kama kumeza shubiri bila kutaka, na pia wanamezesha shubiri bila kutaka kwa sababu wanaona kabisa kwamba Diamond ni kama anataka kuharibu rekodi yao, kwamba yani kujisifia kwao ni kwamba kuona Zari yuko karibu na Diamond. Na tunaona kwa mfano kuna update waliweza kuiweka wakasema kwamba waliweza kuweka issue ya Juma Lokole pamoja na ICU, ambapo tunaona walizungumzia mahusiano ya Zari pamoja na Diamond, na Juma Lokole anasema kwamba inabidi Zari atafute mganga. Atafute mganga. Akasema Maimartha akasema kwamba Zari kikweli hana nyota. Timu Zari baada ya hivyo akasema dada wa watu wamejikalia kimya zake, mnaanza kumchukulia wajibu, mpate silaha ya kurudi kumwataki tena, mseme anatokana wa Tanzania. Hii hapana jamani, hata kama ni kiki lakini sio sawa. Mkumbuke Zari ni mama watoto wa Diamond, sio lazima watakuwa karibu tu, nothing else. Maskini dada wa watu anajitahidi ku make peace na Diamond kwa ajili ya happiness ya watoto wao, ila huu ndio mshahara wake. Pole sana Maizari, usiwajibu please. Hii kampeni ya kukuchonoa ilianzia toka upate ubalozi wa utalii, wamekutukana wewe, nasikia wakatuma mpaka ile video huko wizarani. Yote hayo dada wa watu upapaniki awatukane then waseme hafai kuwa balozi. This is not right. Alafu kama hamjui Zari ni mcha Mungu sana, hanaga hayo mauchawi yenu. Akasema toka mmeanza chuki hizi chuki, it almost 7 years hamchoki. Juma na hao wenzako, especially that week. Hatari sana. Aya, si ipo siku mtajuta kwamba wanamchokonoa Zari kwamba hafai na vitu kama hivyo. Haya, mwingine akasema si unawapaga shavu na dai kuwa bila Zari dai atoboe. Sasa wacha ukiona nakwambiaga mpaishe Zari vyovyote, lakini usimuingize kwa ile familia. Wacha mkione, mtumpigie promo Kiba na Konde kule, dharau na vichambo ndio maisha yao. Haya, mwingine anasema kwamba this is too much. Ukisema afu huyo dada ni mzee kushinda Zari, mbona asituchoshe hapa? Mkisema Mungu wetu sote kubwa jelo kwa Juma na yote wivu anatama Diamond ampende yeye, lakini Diamond hapendi. Da. Mwingine anasema kwamba kitoa neno moja tu mji mzima unaalisha. Haya, kweli Zari ndio kiki yao. Zari must put an end to this madness, enough is enough. Kwa mwingine akasema uliingia moyoni mwake ukaona anamuwaza Mondi, mbona mnapenda kumsemea watu? Kwa hiyo tunaona kabisa the way ambavyo wanazungumza. Ngoja nisome hizi comment, ni nzuri sana. Mwingine sema hebu Insta waweke kucomment kwa voice ili tuwe tunawajibu uzuri au Mwingine jamani, na nyie muwe mnaangalia, msipende kuchonganisha ugomvi kabla ya kuangalia. Mbona hicho kipindi cha zamani toka mwezi uliopita why haukuposti tokea siku zote? Na nyie muache aingilie familia za watu bwana, mnatafuta Zari aongee tu, mbona siku nyingi mngeposti tokea siku hiyo. Haya, mwingine anasema kwamba I think it's kiki for Diamond, kwamba hii ni kiki kwa Diamond. Yaani hii wametumwa kwa ajili ya kuweza kuzungumza. Kwa hiyo kitendo cha Tanasha kuonekana na Alikiba, kila mtu anatafuta ugali wake. Wewe unahisi kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Tanasha pamoja na Alikiba pamoja na Diamond? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.